Yo, what's up everybody? Everything is good ndani ya mjengo wa Cawabe Media. Karibu sana, tunapiga tunazungumza mambo mbalimbali ya ki-entertainment, au sio bana? So msitoe shangazi yako, bibi yake na mjomba wake, wote kwa pamoja mna tune Cawabe Media, mnatazama, mna enjoy. Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, niko hapa. Guess what? Niko na moja kati ya msanii ambaye anafanya poa, na pia ukipita TikTok unakutana pia na challenge za wimbo wake Kilio no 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 noma sana, moja kati ya ngoma ambalo watu huwa wanalitumia tumia kwenye huzuni huzuni, especially ikiwa vitu kama vya misiba, au sio bana? Ni aje shwari, freshi, uko vizuri?
Yeah, kama kawa na. Shwari vipi hapo? Ah, unyama sana. Kama kawaida.
Tiger Msafi, noma sana, was good.
Yeah. Ah, unyama sana. Naona mjengoni kumepoa, sinaelewa.
Nakubali baba.
Yeah, sana.
Unajiita Tiger. Kuna mtu anaitwa Chui, Rayvanny anaitwa Chui. Wewe unajiita Tiger. Ukilitafsiri hilo neno wewe ni Kiingereza, lakini Kiswahili chui.
Yeah.
Pia Rayvanny anajiita Chui kwa Kiswahili, wewe unajiita Chui kwa Kiingereza, unajiita Chui Msafi.
Yeah.
Kwa nini?
Ah, mimi najiita Tiger Msafi kwa sababu sinaelewa. Mimi jina langu sijalishi kwamba kuna mtu anatumia jina langu kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Ah, hamna. Mimi najiita Tiger Msafi kwa sababu hilo ni jina ambalo nimezoeleka na watu.
Yeah.
Kwa hiyo na imani siku zingine mbele, sijui mwaka gani huko tukitoboa akisema kwamba tubadilishe jina au tutabadilisha jina, ila kwa sasa hivi tunatumia Tiger Msafi.
Nakubali baba. Dar es Salaam tuko na muda gani?
Dar es Salaam mpaka sasa hivi tuna kama mwezi hivi.
Ah, mwezi.
Yeah.
Tunakaa kwa ndugu au kwa nani?
Nipo kwa meneja.
Ah, meneja ndo alikutoa mkoani.
Meneja ndio ananitia mkoani, niko hapa.
Kakutoa wapi?
Mtwara.
Mtwara.
Yeah.
Na kukuleta Dar es Salaam.
Yeah.
Baada ya clip yako kusambaa kwenye social media, si ndivyo?
Kilio.
Na kwa hiyo ndo akakutwangia simu akakuleta huku Dar es Salaam.
Yeah, nipo hapa Dar.
Huoni kama kuna ugumu hapo?
Ugumu siuoni kwa sababu mimi nahitaji nifanye kazi.
Ndio.
Nahitaji nifanye kazi na niwe msanii mkubwa. Kwa hiyo ugumu kidogo siuoni, kikubwa ninachoona mimi kazi nifanye niweze kuwa maarufu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa kama mengine ataendelea baadaye sana.
Tuna miaka mingapi?
Miaka mingapi kwenye
Yaani umri.
mimi nina miaka 21.
Ah, 21.
Yeah.
It means hapo ni 2006 ama 2004, 2004.
Na 2004 bwana.
Nakubali baba.
Yeah.
Elimu yetu ikoje?
Nini?
Elimu.
Elimu bwana. Unajua mazingira ya kijijini huko mtaani.
Yeah.
Form 2 pale mimi nikaaga umande, unaelewa?
Nakubali.
Yeah.
Nakubali baba. Umetoka Mtwara umekuja Dar es Salaam. Wazazi umewashawishi nini mpaka wakubali utoke nyumbani uje Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam una ndugu?
Dar es Salaam ndugu naye, ila sijamjia yeye. Ila anajua kwamba mimi nipo hapa.
Wazazi umewezaje kuwashawishi?
Wazazi cha kwanza mimi wazazi wangu mimi ni wapo kijijini. Yaani Mtwara, afu Mtwara kuna kijiji, yani huko mapolini, sinaelewa.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa nishatoka wapi? Nishatoka kule kijijini, nishahamia Mtwara kwenye kuaso, unaelewa. Nimeaso aso zangu nini namna gani vipi. Kwa hiyo hata ilipotokea hii kitu nikamwambia kwamba bwana mimi naingia Dar, naenda kuaso. Na imani wamenizoea kwamba mimi ni mtu wa kuaso, mtu wa kupambana. Kwa hiyo wakanipa ruksa, nenda kaza hivi hivi mpaka sasa hivi nipo hapa na leo ndo nipo hapa mjengoni sana.
Ndio. Nakubali. Maisha ya Dar es Salaam yakoje? Yana tofauti gani na maisha ya Mtwara?
Maisha ya Dar, nilichokiona kwamba maisha ya Dar kila kitu ni hela, unaelewa. Maisha ya Mtwara bwana, mashangazi, sister, mjomba, anaweza akakubless sijui unakula chakula sijui kufanyaje, yani fresh, mazingira baridi. Ila maisha ya Dar kila kitu ni hela, unaelewa, ndo kwa mara nyingi sana ndo hivyo yani. Yeah.
Kwa hiyo kama yanakutilia ugumu hivi.
Ugumu bado sijauona kwa sababu mimi nipo kwa meneja.
Kwa kila kitu juu yake.
Kila kitu juu yake nini ananizingatia nini. Yeah.
Una urafiki wowote ama ukaribu wowote na wasanii wa Singeli kama vile Paten au Sergeant ama Dvoice au Dulla Makabila, Mchina Mweusi, yaani wasanii wa Singeli una ukaribu nao?
Wasanii wa Singeli kwanza niseme kwamba kwa mazingira, yani kwa uwezo niliokuwa nao mimi, kuwa na marafiki mastaa kidogo ni changamoto, sinaelewa.
Ndio.
Mimi niko na marafiki ma TikTok, ma comedian sijui hao ndo wanangu sana.
Ndio.
Na pale kuna mwanangu nani pale, kuna mwanangu Seivani naye pale, yule ni mwanangu kwa katika wanaimba imba na ya ndo hivyo, ila master sana kina Voice, kina Makabila hamna, so haina noma. Ila ningependa sana wawe marafiki zangu mbona.
Unatumia njia zipi kuhakikisha kwamba unajiweka karibu na mastaa kama hawa ambao wako kwenye cycle ya Singeli?
Njia ambazo mimi natumia, kikubwa kwanza kukaza kwenye game. Yaani ukikaza, yani mimi naweza nikakaza, yeye akawa amekutana na clip yangu akaiona, anaweza akanikubali afu akanitafuta. Umeelewa? Au mimi naweza huyu bro anatisha sana, hebu nifanye mazingira ya kumdm na mdm, da bro hivi hivi hivi, sinaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe akinicheki, akiingia kwenye account yangu akanicheki pale akaona da huyu ndo ujanja unyama, anaweza tukawasiliana, kubadilishana namba za simu, ya fresh.
Ndio.
Yeah.
E bana, noma sana, noma na nusu, balaa zito sana.
Yeah.
Kwa upande wako hapo, unatamani siku moja msanii yoyote mkubwa akushike mkono? Kuna kushika mkono kwa hela, kuna kushika mkono kwa kubless collab, kuna kushika mkono pia kwa kupost tu labda Instagram. Unatamani hivyo?
Yeah, natamani sana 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 tena sana yani. Yeah.
Kama kwa kutoka kwa msanii gani?
Wasanii wote kwanza wasanii wote wa Tanzania nawapa sana respect. Wasanii waliotangulia na wale wanaofuata nyuma yangu nawapa sana respect.
Yeah.
Kwanza niseme kwamba mimi katika wasanii wa Singeli ninayemkubali, umeelewa? Dvoice Jini.
Ndio.
Umeelewa Dvoice Jini. Kwa hiyo Dvoice Jini yani ikitokea collab na Dvoice Jini hii da atani bless sana.
Moja.
Yeah.
Kuna WCB pale, lebo ile, msanii pale kutoa kazi lazima kwanza uwasiliane na uongozi, mkae chini miajenge nini.
Ninachoamini mimi nilichosema kwamba atani bless sana. Yaani mimi kufanya kazi na Dvoice Jini. Yaani sijaangalia lebo, sijaangalia yeye kufanyaje. Mimi nimemwangalia yeye kama yeye. Yaani yeye kufanya kazi na mimi la atani bless sana. Tena itakuwa unyama sana.
Nakubali.
Yeah.
Ngoma ya Kilio uliimba ukiwa wapi?
Yeah.
Mtwara?
Mzigo wa Kilio nilimpa kipindi niko Mtwara.
La, uliingia kabisa studio kuirekodi?
Hamna, ile ilikuwa kama clip tu, yani nimefanya clip.
Uliwekewa biti?
Biti nilikuwa nayo mwenyewe, wale waliokanisetia. Ukiangalia ile clip kuna watu waliokanishikia simu hivi.
Ndio.
Sinaelewa, yani kama wewe ukinishikia hivi, sinaelewa.
Ndio.
Kwa wale ndio walikuwa wamegusa biti afu mimi nilikuwa napiga pale, sinaelewa. Kwa hiyo nikapita, yeah.
Ulifikiria nini mpaka kuimba nyimbo kama ile?
Ile nyimbo bwana, nilichokafikiria mimi ni kitu kimoja. Sisi ni binadamu, tumezaliwa na tunakufa, sinaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo nimeangalia katika yani asilimia nyingi za washikaji, masista du, sijui nini sijui nini. Yaani mara nyingi sana sisi hatupendi kufagilia, yani hatufagilii, yani mawaidha, yani hatupendi kusikiliza, sinaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akikupa kitu ambacho yani akikupa kitu ambacho yani kinachohitajika kwamba wafikishie watu fulani, bora wafikishe, unaelewa? Mimi yani kama hivi nilivyo, unaelewa?
Ndio.
Nikianza kumwambia mtu hapa kwamba bwana tufanye ibada hivi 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 mpaka hapa, anakuwa hanielewi kwa sababu jinsi nilivyo na tufanye ibada ni tofauti, unaelewa?
Yeah. Ndio. Yeah, kweli ndio.
Ile ni Singeli. Singeli inapendwa sana na wengi, unaelewa? Singeli inapendwa na wengi. Mziki tu kwanza unapendwa sana na wengi.
Ndio.
Unaelewa? Hasa katika mziki huu, yani engo hii ya mziki, unaelewa? Tuko na bora tufanye kitu ili tuwafikishie ujumbe fulani, unaelewa?
Yeah.
Kitu kimefanyika na walioelewa, unaelewa? Walioelewa wameelewa, wasioelewa wataendelea kutokuelewa na washamba tu hawajatoka bado. Yeah.
Eh bana, noma sana. Ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Kwa jina
Jina langu mimi naitwa Abdul Wahab.
Abdul Wahab.
Yeah. Abdul Wahab.
Noma sana, noma sana. Madrasa umepita?
Madrasa ni kwa uchache, unajua kwa uchache afu Tukatembea tukaenda mbele duniani kwa aso.
Kawaida.
Yeah.
Nakubali baba.
Yeah.
So time hii hapa tuimbe sasa, muda wa kuimba, au sio bana? So DJ anaweka vitu shwari pale.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kilio mama mama, kilio sikia.
Baba.
Kanzia. Hapo. Una maswali wewe. Baba.
Bwana wewe.
Oh. Sikia.
Si.
Humo.
Anaitwa Tiger Msafi.
Kilio mama mama, kilio wana wana, ah mama. Ah mama mama. Ah. Sikia. Ashumu umefika tamati, mwili umetengana na nafsi, moyo weka wasiwasi, Mungu Baba utamweleza nini? Halafu uko mbele zake, una ndugu wala rafiki. Mungu Baba Mola Razaki, tusamehe 7 mara 70, wanadamu mtasema nini? Huzuni huzuni, kilio giza tere, upo kaburini. Huzuni huzuni, uwe kwa Mola wako utasema nini? Huzuni huzuni, ndo imefika mwisho, haupo tena duniani. Huzuni, maana kuna wenetu wameondoka, kuna wenetu wamekufa, leo tunawakumbuka. Mtani pata shikamana inauma. Huzuni huzuni huzuni, huzuni huzuni, kilio. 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 Mama mama, kilio, ana ana, kilio. Sikia. Aha. Picha linaanza si binadamu, tutajibu nini kwa Maulana? Mungu atuongoze karima, ikifika siku ya Kiyama. Maana najiuliza mengi kuhusu dunia, sijui wapi tunaelekea, maana dunia ni sehemu ya njia, binadamu tunaipitia. Mola tuepushe na vikadari vya dunia. Ya, wala zepe mapeponi waja waliotangulia. Ya, maana kifo ni ibada kila mja tapitia. Ya, nikikumbuka kifo nabaki minalia. Ya, maana kuna wenetu wameondoka, kuna wenetu wamekufa, leo tunawakumbuka. Mtani pata shikamana inauma. Huzuni huzuni huzuni, huzuni huzuni, kilio. Huzuni huzuni huzuni, huzuni huzuni, kilio. Huzuni huzuni huzuni, huzuni. Sikia. Mungu Baba, sisi ni wanao, kama kuna kufuli basi tupe funguo, tuongoze kwa mema, mabaya tunajutia. Dua zende kwa wote, kwa kila Mtanzania. Hatuna mishe mtani viselenge, ona media tulivyokaa kinyonge, napambana kama chizi la milembe, kutwa napiga ngenga Tiger Msafi mimi nitambe. Sikia huzuni huzuni huzuni, huzuni huzuni, kilio. Huzuni huzuni huzuni, huzuni, oh mama mama, huzuni huzuni huzuni, huzuni huzuni, kilio. Huzuni huzuni huzuni, huzuni. Sikia. Oh mama mama, oh mama mama, kilio.
Makambo on the beat.
Wewe tu hapo. DJ Mr. DJ. Ningepiga biti nyingine mwanangu au vipi?
Hiyo ndio ile ile.
Ningepiga biti
Ndio ile ile, si ndio?
hamna.
Ah, tofauti.
Ila hata hiyo fresh. Baridi hapo. Hapa mzee, hapa mzee, hapa tunachana.
Papa on the beat. Sikia. Oh mama mama. Oh mama mama, sikia. Oh mama. Oh mama. Sikia. Sikia. Ngoja niwape story sio kama makusudi. Hii story inamuhusu mwanangu Idi. Idi yatima alilelewa na bibi, miaka ikapanda Idi kajaza bodi. Nikimkumbuka Idi natoa machozi, nikimkumbuka Idi fuludwanzi, nikimkumbuka Idi napata majonzi, maana Idi alideti na mishangazi. Kuna siku mtani mapambio, nafika homu wanangu shakilio, jirani mmoja kaning'ata sikio, eti dogo Idi kashafanya tukio. Sikia ukweli sio mumaskini, Idi ana ndugu yake anaitwa Selemani, hawana kazi mtani abadani, kazi yao kuza mitaani. Sikia mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua mikosi, mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua mikosi, mtoto Idi kazua balaa, mtoto sikia. Juzi juzi mtaa jirani nikasikia kelele, sijui kuna shida gani, kumbe dogo Idi kashazama mitini, kumbe dogo Idi kaiba kuku 30, milungi mishisha kujipostisha, tabia kama sele. Idi tumekuchoka mtani, pata shika leo pata chimbika, maana wana tumechoka tumechoka tumechoka. Mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua mikosi, mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua mikosi, mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua mikosi, mtoto Idi kazua. Sikia nikupe story, sikia. Bongo Dar es Salaam ndo kimeumana mwenzenu na demu wangu anaitwa Zuena. Huyo Zuena aishiwi visanga, anavyokuja geto mara anageuka simba. Zuena changamoto dananda, eleweki mchawi au mganga. Akifika geto Zuena ananitisha, anabadilika usiku anakuwa nyoka. Kila siku magetoni kuzozana, mauzauzanishi kunisakama mpaka najutia mwana kuwa na Zuena. Natamani wanangu mngemuona, natamani mngemuona Zue, japo mngemuona Zue, kidogo tu mngemwona Zue, wana mngemwona, natamani mngemwona, japo mngemwona, kidogo tu mngemwona, wana mngemwona. Oh. Zuena demu wangu wa moyoni, sielewi siku hizi ana shida gani. Jana usiku kapandisha mashetani, anataka nipige uno hadharani. Siwezi kusema Zuena sio fungu langu, humo ndiye amemloga eti kisa kuja kwangu. Zuena amebadilika sana, Zuena wa leo sio yule wa jana. Zuena amebadilika mama, natamani wanangu mngemuona, natamani mngemuona. Japo mngemwona Zue, kidogo tu mngemwona Zue, wana mngemwona, natamani mngemwona, wana mngemwona, kidogo tu mngemwona Zue, wana mngemwona tuimbe. Sikia sikia. Baada kufariki babu nikabaki na bibi, sendi kwa wana endo ananifariji, changamoto zikaanza kuzidi, nikaona nipite kimakusudi. Siku moja usiku ndo kisanga, bibi anagonga mlango afu muda umekwenda, ananambia eti Tiger nakupenda. Nikapoya misheni kidalipo, eti bibi ana ukwi umemkaba kosi ndo ananipenda bibi kizee, ananipenda kikongwe, ananipenda bibi kizee, ananipenda kikongwe.
Tiger msafi. Kilio mama mama kilio.
Oh mama anaficha, anaficha, mwana anaficha, oh naficha, Mimi siwezi kusema sema, mwana naficha, nikisema nitatia huruma, mwana naficha, mimi siwezi kusema sema, mwana naficha, nikisema nitatia huruma, mwana sikia. Nakumbuka miaka 5 nyuma, babu wajaaga dunia, chumbani akanita mwana, wito nikaupokea, moyo Moyo mwenzenu nalia na moyo. Nilipofika chumbani kaniambia yafuatayo: uendo pekee mjukuu wangu, naomba nituzie siri zangu, usiwaambie ndugu zangu, na nakukabidhi mali yangu. Babu katoa sanduku kanikabidhi mwana, akasema nimsikilize atakayo yasema. Naficha mwenzenu naficha, mimi siwezi kusema sema, mwana naficha, nikisema nitatia huruma mwana na oh mama mama, mimi siwezi kusema sema, mwana naficha, nikisema nitatia huruma mwana naficha. Sikia, babu akanambia nisiseme, mwana nikajikaza niuchune, ila babu akaendelea kusema, akasema hapo ni tena mjukuu wangu we ishi salama, akipenda Mungu tutaonana. Babu akaniachia masharti siku 7 nimelala kaburini. Babu akaniachia masharti siku 3 amenichimbia chini. Oh, kumbe babu alinidanganya. Ya Allah babu, kumbe babu aliniongopea. Ya Allah babu hawalikosa cha kufanya. Ya Allah muda wangu kunipotezea. Ya, sikia nipe nikimkumbuka babu naishiwa hamu, kumbe babu alianza wenda azimu, liwe baya na zuri na tabasamu, na ndani ya sanduku yaliweka kondomu. Oya babu yo babu, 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 oya babu. Sikia. Sikia. Niwape story ilivyokuwa Mbagala. Kuna demu mmoja naitwa Maisala, misha misha town nikakutana na Misala, alijifanya nanipenda kumbe ananichola. Siku ya kwanza alivyokuja nyumbani, nikitaka niue maana mimi sina utani, nikapiga ngeta mikiki za kitandani, najaribu kumoka mara nje kuna mgeni. Siku ya pili akataka nyama kuku, nikijicheki muuni sina tabuku. Siku ya tatu janja nikalipa boda, geto vizagazaga vikuku visoda soda, mtoto akatimba ile mida saa 7, najaribu kumoka mara kwao kuna msiba. Siku ya nne geto rafiki kibao, nikiwacheki wote shapita nao. Siku ya tano Babylon nataka vocha, nikajua kwamba atanicholesha, kulazimisha tega msafi nimechoka, bora nipige nyeto mwenzenu inanitosha. Mke wangu jao analeta dharau, mama toto jao analeta dharau, kipenzi jao analeta dharau, mke wangu jao analeta. Nyumbani kwetu tunaishi mtumbili, mimi na mke wangu jumba la kifahari. Shida ya homu mbwa mkali, akikung'ata walai bai kwa heri. Siku moja nimeenda kazini, mke na mbwa niliwacha nyumbani, nikapigiwa simu ndugu na majirani, eti mbwa wako umemwachia nani? Nikashtuka maana sikuona shwari, mbwa wangu anakimbiza watu hatari. Mara nikapiga simu nyumbani, mke wangu kwani kuna shida gani? Mume wangu cha kwanza samahani, nisamehe 7 mara 70, na kuomba ndoa yetu usivunje, kusema ukweli nimetoa mbwa nje. Mbwa we mbwa, mbwa we mbwa, mbwa we mbwa, mbwa we, mke wangu, kipenzi changu, mai wangu, love yangu, mke wangu, kipenzi changu, wewe wangu, unafanya mwana nilie na moyo. Mama, mama, unafanya nilie na moyo. Mama, unafanya mwana nilie na moyo. Mama, mama, mwana Regina ulikuja omukafosi nikupera, mwana nkajichanga changa nisije kukukera. Ulisema una mimba yangu, kakupeleka kwa ndugu zangu, ukala kidogo cha
Yo!
Ujamba baba, play nyingine. Play nyingine baba, yote ile baba twende. Kuna ulipotoa biti ya kilio, kuna nyingine ilifuata ya Laza pale. Tukaona bora tu tuongeze nyingine pale. Tumalizie hapo biti ya mwisho. Sikia, nipe. Oh mama mama.
Oh mama mama. Sikia, nipe. Bora ningekuwa sadari, ningevuta nilewe, I wish ningeenjoy na wana, sindolifanya kweli, hawakuwa ni wewe, mbona mwanzo ulinidanganya mama, wenenda nishakusahau, ulijiona matawi tumepanda dao. Mama mwanzo ulileta zarau, ukanizalilisha mikapuku nyang'au, kumbe msaliti wewe mama ulisema unipendi mama mbona uliniacha mwenyewe mama maisha yangu ndo kubondi mama kurudi kwako nitauzurumu moyo, nimeshachiti cha mapenzi kwangu basi, cha kupenda penda taiga kwangu sio, kurudia matapishi sije kuzulumu nafsi, nenda kumrudia ex mara mbili imeshapita ilikuwa zamani. Sikia, kumrudia dia ex mara mbili imeshapita ilikuwa zamani. Huo kumrudia dia ex mara mbili imeshapita ilikuwa zamani. We kumrudia dia ex mara mbili imeshapita ilikuwa zamani. Nipe. Aha. We, sikuwa navuta shisha somi pombe wala ndumu, nikajipa imani utanipa furaha, ukanisariti na ukanita mwenda wazimu, maisha yangu maseke msafi nilikesha ba mama wewe, hakutake nani kibaumba usiye na haya, umejidangisha dangisha uko umepwaya, so sura tu hadi ndani una roho mbaya, shajiti mapenzi sitaki usumbufu mwaya, au changu kidogo msikukuridhisha kimwana, au kisoma maskini ukutaka kuniona tena, nilikusamini nikakutambulisha kwa mama, tena haitoshi nikakutambulisha kwa wana, yani wanangu wa faida, japo kidogo kashiba, yani wanangu wa faida, japo kidogo kashiba. Mama we, nenda kumrudia dia ex mara mbili imeshapita ilikuwa zamani. Kumrudia dia ex mara mbili imeshapita ilikuwa zamani. Hey, kumrudia dia ex mara mbili imeshapita ilikuwa zamani. Bora nimwagilie moyo, cha kupenda penda kwangu sio. Bora nimwagilie moyo, cha kupenda penda kwangu sio. Ah, bora nimwagilie moyo, cha kupenda penda kwangu sio. Bora sikia, twimbe we sikia. Mimi ningesifura kama ingekuwa ndoto ningeamka usingizini niko sawa, si ndio imekuwa bara kwangu ndo changamoto tega mimi sipendwi tena mepwaya. Au changu kidogo sikukuridhisha kimwana, au kisoma maskini ukutaka kuniona tena, nilikusamini nikakutambulisha kwa mama, tena haitoshi nikakutambulisha kwa wana. Sikia we we usinione na beli kali mwenzenu nimeachwa. Uwe usinione na jinsi kali mwenzenu nimeachwa. Uwe usinione na beli kali mwenzenu nimeachwa. Uwe usinione na dundo kali mwenzenu nimeachwa. Mwenzenu naumia na moyo, mwenzenu naumia na moyo wangu, mwenzenu naumia na moyo, mwenzenu naumia na moyo wangu. Ah, utanicholesha mama, utanicholesha mwana, utanicholesha sikia. Aha. Kama riziki mafungu ngegada shanga mbili mifungu langu la gundu msinikimbie. Maisha bongo pakavu so ile wala ili siku nkirudi selemba univumilie. Kuhusu mapenzi hiyo ndo siri yangu, 200 jelo na kula kwa nyota yangu, mtani kwangu pakavu mina dozi kwa wanangu, kutwa siri siri nitunzie siri yangu, japo kidogo sijakata tamaa, japo kiduchu naomba kipokee mama, japo kidogo nalala na njaa, naomba uniombe niishi mwana. Ah, sina pesa siombe bando utanicholesha. Sikia, sina pesa siombe bando utanicholesha. Niko na wanangu wa faida, japo kidogo na shiba. Nipo na mwanangu wa faida, Japo kidogo na shiba. Si unajua mitaga msafi sina kazi, kutwa na zulula mfuko ni wazi wazi, nikikumbuka penzi letu wanatokwa na machozi, japo sina pesa umesema kuniacha hawezi, nitafanya nini ufurahi mama we, japo sina pesa usije niacha mwenyewe.
Mwenyewe.
Yeah, respect sana.
Noma sana, noma sana. Au sio bana, kipaji hiki hapa.
Yeah.
Tunatisha mjini huko.
Yeah.
Jipangeni huko, au sio bana? Na tunapiga kila aina ya ladha wewe.
Sio.
Tukiwa na Tiger hapa.
Yeah, nakubali.
Nakubali baba.
Yeah, nakubali sana.
Kipaji kipo hapa.
Yeah.
Kipaji kipo.
Yeah.
Tunamalizia neno kwa mashabiki, tunakupataje mitandaoni?
Mtandaoni natumia Tiger Msafi. TikTok natumia Tiger Msafi. Instagram natumia Tiger Msafi. YouTube natumia Tiger, yani mitandao yote ya kijamii natumia Tiger Msafi. Yeah.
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 Neno kwa mashabiki.
Neno kwa mashabiki kikubwa ni kuomba support kwa wana, unaelewa? Kwa sababu bila mashabiki mimi siwezi nikafika popote, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki, cha kwanza nawapa sana respect zenu sana sana sana. Ya kwa wanangu wote wa nguvu na wakubali sana, nakubali sana. Kwa hiyo kubwa support zenu, ya maneno hivyo.
Big time Tiger.
Haina mama sana.
Bana, tulikuwa na Tiger. I hope umeenjoy. YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X tunabaluza at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri Juma Juma Abu Bakri, and this how we do. Instagram napatikana Abubakari_J_Juma. What the time for this time ni time fulani vya kuambia kwamba do for passion. Hello baby, enjoy yourself, be humble. See you next time. Bye bye.